Serikali imetangaza kuwa bei ya kahawa ya chini kabisa itakuwa shilingi 80 kwa kilo moja katika harakati za serikali kuimarisha na kufufua sekta ya kahawa nchini. Hii ni kulingana na waziri wa ustawi wa ushirika Simon Chelugui.
Waziri wa mashirika na biashara ndogondogo Simon Chelugui amesema haya alipozindua hazina maalum ya kuimarisha kilimo cha kahawa ya takriban shilingi bilioni 6 mjini Kikima, kaunti ya Makueni.
Hapo mbeleni wakulima walikuwa wanalipwa cherry advance ya shilingi 20. Kupitia hii new fund ya Cherry Fund, sasa rais ametoa tangazo mpya. Aliwaahidi wakulima wa kahawa kwamba there will be a guaranteed minimum return on coffee. There will be a minimum price that will take care of the cost of production and the welfare of the farmer. And through this intervention, sasa bei ya cherry advance ni shilingi 80. Shilingi 80 kwa kilo ya kahawa ile unapeleka kwa factory. We are taking the risk to ensure the Kenyan coffee farmers that at any one time kilo ya bei ya kahawa haitashuka chini ya shilingi 80.
Aidha, waziri huyo amesema serikali inaendelea kuweka mikakati kuongeza ukuzaji wa kahawa hadi zaidi ya kilo milioni 200 ifikiapo mwaka 2027, akiwataka wakulima kurejelea ukulima wa mmea huo.
Hii milima yote ya Makueni tuweke kahawa, tusiwache tu hivyo, tupande kahawa mahali iko, hata hiyo mahali iko sloppy, let's plant coffee.
Gavana wa Makueni naye amedokeza kuwa serikali ya Makueni itaendelea kushirikiana na serikali kuu kuangazia changamoto wanazopitia wakulima wa kahawa.
Sasa wacha nikupatie ripoti. Hawa wamebeba mzigo hata wamechoka. Kikima iko na madeni ya 94 million. Kidhangathini iko na deni ya 21 million. Si nikuulize tu uongee na William Samoei Ruto afutilie mbali hiyo kitu, because part of the problem ni hiyo madeni.
Wakulima wakionyesha imani kuhusu mabadiliko yanayofanywa na serikali kwenye sekta ya kahawa.
Italeta faida kwa mkulima kwa sababu atapata pesa, anaweza kuchukua ndawa na pia achukue fertilizer, hata pia anaweza kununua miche ya kupanda, na hiyo ukulima utafufuka.
Hata tumeambiwa tutapatiwa miji ama seedlings na county government na national government, ndio wale ambao mashamba yao waliacha kulima watapanda.
Makueni kwa sasa inatoa chini ya kilo 100,000 za kahawa kwa mwaka ikilinganishwa na miaka ya awali ambapo wakulima walikuwa wakitoa zaidi ya kilo milioni 1 kabla ya ukulima huo kufifia. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.